Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida nakusogezea yale ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na Yohana pamoja na Lecho, ni bwana harusi lakini pia na bibi harusi. Siku ya leo tupo naye live hapa kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza Yohana yuko wapi na Lecho yuko wapi. Sasa leo tumepigiwa simu kwamba wapo sehemu fulani wanaenjoy. Baada ya yote yale kutokea, ni kwamba siku ya leo huenda wamekuja kupoza machungu. Wengi walikuwa wanamfahamu kama bwana harusi wa siku moja, lakini pia na bibi harusi wa siku moja. Tumemfuma sehemu moja hivi, wanakula maisha, wanaenjoy. Wana mambo vipi?
Safi, kwema?
Uko poa?
Safi kabisa.
Mambo?
Safi mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Naona mna enjoy.
Tunafurahia.
Fly.
Tunafurahi.
Okay. Bwana Yohana, uko poa kabisa?
So Yohana, sasa ya paso nite bwana harusi kwema au Yohana, eti Yohana tena. Ah, jamani.
Niseme?
Bwana harusi unaendeleaje? Sasa Yohana kila siku tangu ehe, hapo sasa safi kabisa.
Bwana harusi una Naona upo sehemu ya kujidai. Kitu gani ambacho kimekufanya hadi ukaja na mkeo sehemu kama hizi?
Sasa si amani na amani ya moyo nini? Alafu kidogo tunamshukuru Mungu, mambo si haba. Kwao ni vizuri. Ni vizuri kujipongeza kidogo, siku moja moja pia sio mbaya.
Okay. Sawa. Kwema, lakini naona mna enjoy hapa.
Kwema tu. Tunafurahia.
Baada ya yote leo mpo hapa.
Baada ya kupitia magumu, kwa hiyo si haba kutoka. Kwa sababu walimu sasa hivi hawana usemi, kwa sababu yani wanaona namna hivi tunavyotoka, huwezi ukawa na usemi wowote zaidi ya kukaa ambao walikuwa wanaongea mabaya, zaidi ya kukaa mtu akikuona anakuonea aibu, mara kainamia mara hivi.
Walimwengu wanasemaje?
Lakini si tuko vizuri, tunaendelea vizuri na kama hivi tunafurahia maisha yetu. Tumefurahi kwa kutoka, si haba, tumetoka na mme wangu kanitoa. Au siku yani tunafurahi. Kwa yani wale ambao walikuwa wanachukia si nini, mimi naona sasa hivi watakuwa wanaona aibu.
Sawa, Yohana. Vipi upande wa ndugu zako? Kwa sababu ndugu zako walikuwa wapendi wewe kuwa kurudiana na mke wako.
Bwana harusi.
Na bwana harusi.
Ehe.
Unapenda sana hilo la bwana harusi?
Sasa nimeoa. Si nimeoa.
Kwamba unawatishia wale ambao hujaoa?
Ya wao bwana, unajua usingo si bachelor haufai kila siku kwa bachelor. Oe ni bwana msio. Kwanza umeoa?
Mimi bado.
Bado sasa si uoe bwana.
Wewe unatukomoa sisi sababu hujaoa.
Oa. Hamna, kawaida tu.
Sawa, labda utupe experience kidogo tu ya umekaa kwenye ndoa kwa muda kwa sasa sijajua sasa hizi utakuwa na muda gani, lakini nadhani hata miezi mitatu minne tayari ushakaa kwenye ndoa. Tupe experience kidogo, vijana wafanye nini au kitu gani ambacho nakipata?
Yani kiufupi naweza nikasema kama tunarudia, ila kikubwa kwanza ni kujiamini. Yes, ukishajiamini kila kitu kinakuwa sawa. Kujiamini pia yani, alafu kujitambua kwa wewe ni nani na kujua kipi unafanya. Kwa ukishajua hivyo vitu vyote, basi kila kitu kinanyooka.
Okay.
Kwa hiyo wewe jiamini alafu jua kipi unafanya. Kwa hiyo ukijiamini kwanza, alafu na kujitambua wewe ni nani, basi kila kitu kinakuwa sawa. Kama unakumbuka shehe kuambiaga ukitanguliza Mungu kwa kila jambo, kila kitu kitanyooka.
Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba sasa hivi wewe una enjoy.
Yes, ujue ukishajiamini sawa, haijalishi ni mangapi unapitia, ila jiamini alafu jitambue ni nani. Kwa kila kitu kinakuwa sawa tu. Kwa sababu changamoto kwenye maisha ya binadamu, changamoto zipo. Changamoto zipo. Kwa usiogope changamoto, na changamoto haikimbiwi. Changamoto ifuate, kabiliana naye, then kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Vijana sasa hivi unataka wajifunze nini kutoka kwako? Sababu ulikuwa umepata changamoto lakini sasa hivi una enjoy kama sasa hivi hapa upo na mke wako, umekuwa kama sehemu kama hizi. Vijana wajifunze nini kwa sababu wakipata changamoto kama ya kwako tu wana give up.
Kama ni watu wanaokufuatilia basi wanajua yale matukio mengi yalitokea hapo nyuma. Yes, wengine wangekuwa washakimbia. Kwa mimi kama mimi nimekaza, nimetulia, kwa kila kitu kipo sawa. Tu cha kujifunza ni kukomaa. Yes. Ni kukomaa tu. Yaani ukikomaa kila kitu kinakuwa sawa. Na sio kwanza kuwa muoga muoga, si mara huku mara huku. Jiamini. Jiamini kama mtoto wa kiume, hata kama ni mtoto wa kike, komaa, jiamini, mtangulize Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Bibi harusi, maana nimeambiwa ni waiti bibi harusi na bwana harusi.
Kwa sababu wanandoa, ndoa, tumeoana.
Wanandoa. Lakini si muda mrefu.
Muda mrefu hapo mkishaoana unafikia sasa hiyo nani jina inafutika sasa. Haliwezi likafutika.
Alifutiki.
Kwa bado sisi ni wanandoa, tumeoana.
Tupe experience kidogo tu ya kukaa kwenye ndoa.
Japo ulikuwa nimepitia changamoto, lakini ninachoona kwamba ni subra. Uwe na subra, uwe na moyo. Kwa yani mimi kwa mtu ambaye huwezi kuwa mvumilivu, kwa kipindi kile kile ungeshakata tamaa. Ungeshakata tamaa na ukaachana na hayo mambo, ukaamua kurudi nyumbani. Lakini ukiwa na nia na imani, basi hamna shida. Yaani kikubwa zaidi naonaga imani. Imani yako inapokutuma ndo huko huko inakupeleka. Kwa mimi imani yangu imenituma kwamba ya mume wangu nitarudiana naye na nitafurahia, hatima yake ndo kama hivi. Lakini mtu ambaye anasema mimi siwezi kurudiana si ndo imani yako inakupeleka na ndo unaenda huko huko. Kwa mimi nina imani hiyo, yani kikubwa imani.
Leo upo naye live kabisa, mmeo upo naye live kabisa na amekutoa out. Kitu gani labda unawaambia kwa wanandoa wafanye nini? Kwa sababu kutoana out kunaleta chachu ya mapenzi.
Kwa mwanandoa, hata isiwe tu mwanandoa peke yake, hata watu wapenzi tuseme, kutoana tu ni jambo ambalo linaweza kama hivi tumekaa tunaweza kubadilishana mawazo hapa, mke wangu hapa tupate mtoto labda mwaze, yani inakuwa unakuwa unafikiria mambo mengine tofauti. Kwa yani kumtoa mtu sio kwamba useme nikimtoa mke wangu sijui nini itakuwa sivyo. Unamtoa tu mke wako, mnakuja mna enjoy, mambo mengine yakawa yanaendelea. Safi kabisa. Yaani kwanza yani kama nilikuwa nimepitia machungu, leo naona kama vile sijawahi kupitia. Kwa sababu nina furaha. Nimetoka na mme wangu Yohana. Kwa yani nina furaha kiufupi.
Okay. Sawa. Vipi kwa upande wa ndugu zake wa Yohana, wale ambao walikuwa wanasumbua, wanawafanyia vibaya, au shakuta ilizi nyumbani kwako na wewe ndio umeiona, wanasemaje kwa sasa hivi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho sisi hatujajua?
Yaani kwa kipindi kile ambacho kama hivyo nimekuta mauzauza, sijui kuumwa mpaka sasa hivi, yani ndugu wanaweza wakasema kwamba wanaweza wakaachana, lakini kwa sasa mimi naona hilo wazo watakuwa wameondoa. Lakini useme kwamba waje nyumbani hivyo waletee fujo yoyote, hamna. Hawajawahi kuja nyumbani wakaletea fujo yoyote, lakini nakumbuka tu shangazi, kuna siku ambayo nilikuwa nimeumwa nikalazwa. Alikuja tu akaniona tu mwenyewe, akapita. Sasa sijajua mwenyewe amekuja kuniona kwa mazuri au kwa mabaya, lakini alikuja hospitali, akaja amekuja ameniona pale, akaondoka. Kwa yani ya zile changamoto useme kwamba watu makasiriko sijui nini, hamna, kwa sababu mimi siwafuatilii kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba siwafuatilii, mimi nitaangalia maisha ya kwangu.
Mauzauza yale sasa hivi hayatokei tena.
Mauzauza kikubwa sasa hivi cha kumshukuru Mungu hamna. Kwa sababu tulikuwa tunafanya sana maombi. Maombi yamesaidia sana. Kwa hiyo hata ile hali ya kichwa kuuma sasa hivi naendelea vizuri. Na ndio maana nikakwambia yani sasa hivi changamoto kiufupi changamoto sina. Niko vizuri yani yale mauzauza hamna.
Nani alitoa idea ya kutoka kidogo at least mkapumzike mpate upepo?
Mume wangu kwa sababu kaona mke wake nilikuwa nimeteseka.
Okay.
Kwa kweli nilikuwa naumwa. Kwa kuniona kwamba leo mke wangu sasa hivi uko sawa, nikamwambia niko sawa. Mwenyewe tu akaamua kunisurprise akasema twende tutoke, basi hivyo tu. Lakini mume wangu mwenyewe ndo kaamua kunitoa mke wake kipenzi kuja kufurahia, yani yale ya nyuma yote tuyasahau. Na ndio maana tukaamua leo kutoka na mume wangu.
Mke wake kipenzi.
Mke wake kipenzi. Ndio mimi Recho, ambao watu walikuwa wamesema wale watakuja kuachana sijui nini. Sasa hivi naona watakuwa wamenyamaza na kunyamaza kwa sababu mume wangu hayuko tena huko kwenye dhamira kuniacha tena, hamna. Kwa hata mtu akipita hivi, wale tena wapo au tisini, akienda huko atahadisia tena mwingine, mwingine atamhadisia. Mimi naona sasa ndo watu watanyamaza na kunyamaza.
Bwana harusi. Maana jina la bwana harusi unaona unalipenda.
Ehe. Hapo sasa ndo utakuwa unatisha hapo sasa. Hapo sasa ukienda bwana harusi ndo utakuwa unachukua madini kutoka kichwani hapo.
Sawa, umemleta mkeo sehemu kama hii, una enjoy kwa yale yote ambayo ameyapitia, amepitia kiujumla, mmekutana na Ilizi nyumbani kwenu, na yote hayo ya kukutana na Ilizi mauzauza ni kwamba kwa upande wa ndugu zenu. Vipi kwa upande wa ndugu zenu kwa sasa hivi bado wanaendelea au wameshakata tamaa?
Kwanza nimshukuru pia Mungu. Alafu pia nimshukuru, yani nimshukuru tu Mungu kwa kuweza kunipa nguvu kwa maneno mengi ninayoongea, naamini alikuwa busara na amenielewa. Kwa sasa hivi kiukweli sina, yani ndugu zangu wale ambao walikuwa hawanisupport, sigombani nao mimi, bali mzee mwenyewe alisema wewe niachie. Kwa mzee ndo kama kuna bado nataka kuna niliu basi atadili nao, ila for this time naamini kwangu naona kila kitu kipo sawa, naamini mzee ashamaliza, kuna kama bado yapo basi nitajua, ila kwa sasa hivi kidogo mambo yamenyooka. Na ndio maana ndio umetukuta hapa tupo.
Sawa, amesema idea ya kuja sehemu kama hiyo kumtoa out kidogo mkeo ulikuwa nayo wewe, ndio umetoa hiyo idea. Kitu gani ulikifikiria hadi ukaamua sasa nimtoe mke wangu tukae sehemu kama hizi tule at least upepo kwa yale yote ambayo tumepitia?
Kitu nilichokusudia au wazo la kutoa hapa wa kuja hapa
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nakukatisha. Ngoja kwanza bwana.
subiri kwanza.
Naona una enjoy kweli kweli ndugu yangu.
Wazo la kuja hapa nimeitoa mimi. Kwa sababu mpaka sasa hivi nipo mtaani, si ndio? Kwa kila siku mnakaa pale nyumbani. Kwa kama hivi tumetoka sio mbaya, siku moja moja sio mbaya. Yeah. Kwa siku moja moja pia sio mbaya. Mkishanyooka sehemu nyingine mnaenda kutoa ukungu machoni. Sio kila siku tu upo nyumbani au kila siku tu unatoka sio mama unaenda sehemu nyingine tofauti si nini. Okay, kwa tumekuja hapa pia tunabadilishana mawazo. Kuna watu mbalimbali pia wanakuja wametulia, kila mtu ana moja mbili zake.
Okay. Sawa, labda unawaambia nini wale wote ambao vijana wenzako asilimia kubwa, kwa sababu wewe ulikuwa umekata tamaa, lakini kuna baadhi ya wazee walikaa na wewe wakakushauri kwamba ndoa kijana ipo hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu tupe neno moja kwa sisi vijana ambao hatujaoa, tufuate nini kutoka kwako?
Ya, kitu cha kwanza, yani kuna vitu vingi vya kufuata. Kwanza, yani inaweza nikasema wajiamini, pia kingine wasimwache Mungu, wasikilize sana wazee wa busara. Sawa. So yani so tu wengine wanasema watu wazima, so kila mtu mzima anaweza kuwa na maneno ya busara, ila ni kuna wazee special wa busara, si unajua? Hata kijijini unakuta kuna kijiji bana, hapa tuende kwa mzee fulani, si unajua? Kwa kuna wazee wa busara wapo ambao wanaweza kukupa vitu fulani. Kwa nilipokea madini kutoka kwa wazee wa busara, baadhi wenye busara zao, mambo yakanyooka. Wazee na kuheshimu sana wazee, ya kufuata mienendo ya, yani mienendo mizuri ya kumcha Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Tuna so uje vijana kama vijana sometimes wanakuwa na mambo yao kichwani. Kwa ukishajiamini wewe kama wewe unaweza ukafeli. Kwanza wasikize pia na wazee wa busara. Ya wazee wa busara na vitu vyao.
Sawa. Bibi harusi, unawaambia nini wale wote ambao walikuwa wanatamani ndoa yako ivunjike moja kwa moja?
Kuambia kwamba wameshindwa. Wameshindwa kwa sababu yale waliokuwa wanayatarajia yamekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo yani walijua kwamba kivyovyote vile Rachel na Yohana wataachana. Lakini niwaambie kwamba wameshindwa. Ndio kwanza yani kama mapenzi, yani kama ua limeanza kuchanua. Ehe.
Huwa limeanza kucharuka.
Limeanza kuchanua. Yani hapo kusema kwamba eti yani sijui ua litafifia tena. Siwezi nikajua sana lakini siwezi kuombea hivyo. Lakini tuseme kwamba wameshindwa. Sisi bado tunapendana. Kwa hiyo yani mawazo ya kutengana tena hamna. Kwa hiyo yani kama penzi ndo kwanza limeanza kushamiri.
Kitu gani ambacho nakipenda kwa mmeo?
Mume wangu kiufupi, mume wangu mpole unajua. Mume wangu mpole, msikivu. Alafu kubwa zaidi ananipenda. Kwa hiyo ninapenda sana. Napenda yani hata kama mtu akuwa amekukwaza sijui nini, akiwa akikuomba msamaha, unakuwa mwepesi kwa kweli kumsamehe. Mume wangu ni mpole, mkarimu. Vile ananipenda.
Okay. Na kitu gani ambacho mmeo labda akipende kutoka?
Mume wangu kitu cha kwanza alichokipenda, huwa kuna muda kama hivi nikikwazika, mimi napenda sana kukasirika. Na akasirika tena kufanya mchezo nalia. Sasa yani kile kitu yeye cha kuangusha mimi mchozi hapendi. Hapendi nilikuwa nalia.
Yani hataki kabisa.
Eti mke wake utoe chozi.
Yani ukiwa umekwazika, yani hata uwe umekwazika vipi, yani bora tu ukaze usilie, lakini ukiwa umelia hapendi.
Pendi kuliona chozi la mke wake.
Hapendi kwa kweli, labda liwe chozi la furaha. Lakini la huzuni tena unaanza kulia. Kama alikuwa na mudi wowote naona unakata.
Bwana harusi, kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mke wako akufanyie hiki, lakini pia kitu gani ambacho wewe mke wako akipendi kwako?
Vitu ambavyo kwanza mimi napenda kutoka kwake, ustaarabu wake, uelewa. Sometimes unajua wanaume au wanawake wanaachwa, wanagombana sana wanaume, kutoelewana. Au ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawaelewani. Kwa mkielewana ndani kila kitu kitakuwa kimenyooka. Hivyo tu, kwa sababu kila nikisema ananielewa na mara nyingi huwa tunaelewana, ndio maana mpaka sasa unaona mambo yamenyooka. Ukiachana na ile conflict ya mwanzoni pale, yale ni mambo tu yalioingiliana, ila kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Okay.
Ya.
Na kitu gani yeye ambacho akipendi?
Vitu sasa ambavyo havipendi sasa sijitetee sasa, yani yeye sasa ndo atajua kipi hapendi kutoka kwangu. Lakini nikisema bana hiki hakipendi, pengine ndo anachokipenda. Ya, yes, sasa yeye ndo anajua sasa yeye kitu gani hapendi kutoka kwangu.
Okay. Sawa. Kwa yote ambayo yametokea, mwisho wa siku mmekuwa pamoja, nadhani mmetoka mbali sana. Vitu vingi vilikuweza kujitokeza. Unahisi yale ambayo yalikuwa yanatokea yalikuwa ni funzo, labda yalikuwa yanatikisa waangalie mna moyo gani, au mmekaa vipi?
Kwenye matunda ndo naopiga mawe. Ya, na ukiona panatoka moshi ujue ndo penye moto hapo. Si ndio? Basi ukijua hivyo vitu vyote, basi ujue sehemu nzuri mara nyingi lazima itafuatwa na wengi. Si umeona? Kwa hivyo vitu vyote ndo nimekuja kugundua kumbe pia changamoto ndo hii changamoto pia ndo zinamfunza mtu kama kakomaa au vipi. Sawa? Kusingekuwa na changamoto, changamoto hazipo. Kwa zile changamoto ndo zimekuja kumleta mtu awe stable kwa namna moja ama nyingine. Lakini kusingekuwa na zile changamoto, naamini tusingeweza kufika hapa, si ndio? Kwa sababu singekuwa tu tupo tupo. Lakini changamoto zimetufunza, hii changamoto zinatufunza mpaka tuweze kuwa watu wa namna fulani. Kwa sawa.
Okay. Sawa. Labda tuambie unajisikiaje unapokuwa na mke wako?
Mimi nasikia furaha sana. Nasikia furaha sana, nasikia fresh, yani nipo good. Ya, siongee tu maneno mengi, labda niongee maneno mengi. Huko sasa nitadanganya, ila kizuri kwamba nasikia furaha, nipo fresh. Namshukuru Mungu kwa kunipa afya njema. Kwa tunaanza na Mungu.
Okay.
Ya.
Sawa, yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, hawezi kurudiana tena hawa nini na nini.
Sasa wao wanazungumza, wao kuzungumza ni kazi yao, alafu sisi pia kazi yetu ni kutenda. Kwa sababu wakizungumza hawezi kufanya chochote, ila sisi ndio wenye kuzungumza na wenye kutenda sisi wenyewe. Kwa hiyo yani sisi ndio wenye maamuzi. Si ndio? Kwa hiyo sisi ndio wenye maamuzi, au mimi pia ndio mwenye maamuzi. Wao kuongea wache waongee. Kwa sababu mtu anaongea hajui kipi kinafuata. Kwa hiyo kama kuongea wache tu. Ni kawaida. Yeye anaongea ila mimi sasa ndio mwenye kutenda. Sasa maana kuna mtenda na mtendewa. Alafu kuna muongeaji, yeye anaongea je? Kwa mfano mtu anakuambia bwana, au mnamuomba mtu hela. Dan una shida sana, hela una shida. Unamwambia mtu bwana nitumie hela 10,000, si ndio? Wewe umeomba. Kwenye kuomba kuna kukubaliwa na kukataliwa, si ndio? Sasa je, yule uliyomuomba kakubali ukakataa. Kwa wale yaani wale maneno yao ni kama maombi. Sisi tuyakubali au tusiyakubali. Sasa sisi hatuyakubali. Ya, ndio maana tupo opina wao.
Okay. Sawa, Lecho, neno moja kwa wale wote ambao hawapendi nyinyi muendelee kufurahi.
Kuambia kwamba kama mtu alikuwa anaombea vibaya, tuseme ameshindwa. Na wale ambao walikuwa wananiombea mazuri, maombi yao vile vile yamechangia. Kwa sababu sasa hivi mapenzi yetu yamerudi, tunaelewana vizuri kama hivi tuna furaha. Kwa hiyo yani yule ambaye alikuwa anaombea mabaya, kiufupi ameshindwa. Yaani maombi yake yameshindwa kabisa, huyu ni shetani kashindwa. Kwa hiyo yani sasa hivi tupo vizuri, mapenzi yetu yamerudi kama hivi unavyotuona.
Shetani kashinda.
Kashindwa tena kachomwa hadi moto.
Sema toka shetani.
Hashindwe kabisa.
Unaona enjoy ndugu yangu.
Ya, kabisa.
Bwana
Safi sana.
Okay. Sawa. Uambie neno moja tu wanawake wenzako ambao inafika mahali wakitikisika tu kidogo wanakata tamaa.
Cha kuambia wawe na subra, wawe na moyo, imani.
Sio yani umekwazika kidogo asema mimi naenda kwetu sijui nini, mnaanza kukwazana mambo ambayo sio. Yani kitu kidogo. Wengine unakujuaga kitu kidogo tu wanaanza kukwazika. Ona ondoka sijui nini. Hamna. Kikubwa wawe na imani, wawe na nia. Kinachobeba yote ni nia. Nia yako ikisema kwamba mimi naweza, basi unaweza. Nia yako ikisema mimi siwezi, basi unashindwa. Yani nawaambia wanawake kama mimi, maana mimi nimepitia changamoto, ila japokuwa wengine wanapitia changamoto kubwa, lakini uwe na subira, imani. Ujue kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza.
Unahisi kitu gani ambacho kimesababisha wewe ukakaa imara?
Kuwa mimi naona ni maombi na Mungu. Tuseme niseme Mungu kwa sababu maombi ndo nini? Kumfuata mwenye Mungu wetu. Kwa hiyo tuseme ni Mungu mwenyewe ndo anayejua. Vile vile sana sana mapadri kutuombea, maana maombi mpaka sasa hivi sio kwamba yani sasa hivi nina furaha sio nitaacha kwenda kanisani sio nitaacha kuomba. Hamna kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo nitaomba kama kawaida, tutasali kwamba kujua Mungu yupo.
Mimi bwana niwaache muendelee kuenjoy.
Na kweli utuache.
Sababu naona ni siku yenu hapo.
Tuna mengi ya kuzungumza. Tuna mengi ya kuzungumza. Sio kwamba eti leo katoka siku moja au hamna. Au nadanganya. Kwa hiyo ni sio mara moja.
Sasa sawa, mwambie neno moja tu mpenzi wako hapa, mume wako, mwambie neno moja.
Mume wangu nampenda. Maana hilo ni neno ambalo masikioni mwake naona kama imekuwa kelele. Nampenda jamani. Nampenda mume wangu.
Mwambie sasa.
Nakupenda mume wangu. Mume wangu Yohana. Nampenda sana.
Basi inatosha.
Mwambie neno moja.
Inatosha.
Mwambie neno moja basi. Mwambie neno moja.
Nimwambie neno moja.
Kashakwambia na mwambie.
Kweli nimwambie utakao usikie.
Mwambie.
Nampenda sana.
Ujue siri yenu hiyo.
Nampenda sana.
Sasa wewe unaangalia muangalie mzio. Yeah, bwana yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media, leo tulikuwa na wanandoa hawa ambao unawaona wapo sehemu wana enjoy. Ni kwamba tumepigiwa simu tu na watu baki kwamba wale watu ambao walikuwa nao nini na nini wapo sehemu fulani, tukawashtukiza tukakuta wapo hapo wana enjoy. Ni kwamba ni issue kubwa, wametoka mbali, lakini hadi sasa hivi wapo pamoja, ni baada tu ya Mwenyezi Mungu kuwaweka sawa. Wamevumilia mambo mengi sana. Bwana, hii ni Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.